Majeraha yake yatachukua muda kupona. Shehe Mwadahu ana bahati kuwa hai. Yeye na wenzake watano walinusurika kifo usiku wa Alhamisi wakati tuktuk waliokuwa wakisafiria kuelekea nyumbani Kinondo katika kaunti ya Kwale ilibingiria. Lakini chanzo cha ajali hiyo kimeibua ghadhabu miongoni mwa wakazi wa Kwale. Maafisa wa polisi walikuwa wakifanya msako wakinyoshewa kidole cha lawama.
Tumeona gari ya askari imesimama upande wa mkono kulia na upande wa mkono kushoto kuna askari mwingine amevaa nguo ya wanajeshi. Sasa yeye hakuisimamisha ile gari, bali kusimamisha kwake alimpiga yule dereva kwa bakora ya mkono, aka lose control.
Ile tuktuk ikaanguka chini. Kuanguka chini, iki kichwa pana pale ndio kiliingia. Kilipoingia ikawa ile tuktuk ina roll, iki kichwa kikawa kimegusa pale chini ya lami, nacho kina roll.
Ajabu ni kuwa mara tu ajali hiyo ilipotokea, maafisa hawa wa polisi wanadaiwa kutoroka.
Kama sisi ilikuwa ni majambazi ama ni wasaliti, si wangekuja wakatuangalia tumebeba nini, lakini hawakuja, wakakimbia.
Wakazi wa Kwale wanadai kuwa limekuwa jambo la kawaida kwa maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi.
Tungependa kuunga mkono juhudi za usalama na tunaziunga mkono, lakini lazima pia vyombo vya usalama wafanye kazi kwa mujibu wa sheria.
Hata hivyo, maafisa wa polisi katika kaunti ya Kwale wamekanusha madai hayo, wakisema kuwa dereva huyo hakugongwa na polisi na kwamba tuktuk hiyo ilikuwa tayari imehusika katika ajali kabla maafisa wa polisi kuwasili hapo. Haya yanajiri huku kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko akipendekeza kufunguliwa kwa mashtaka dhidi ya maafisa kadhaa wa polisi waliopatikana na hatia ya kutumia nguvu kupita kiasi na shirika la IPOA. Baadhi yao ni makonstable Jotham Ikunda Kirigia, Paminas Muremi na Bernard Mushiri Njoka kutoka kituo cha polisi cha Kondele huko Kisumu. Inasemekana kuwa mwaka 2014 walienda kwa maafisa wa utawala Wycliffe Otieno Ndiga na jamaa wake John Omondi na kuwafyatulia risasi baada ya kuwafunga pingu. Maafisa hao watatu wanadai kuwa wawili hao walikuwa wakitekeleza wizi katika eneo la Manyatta, Kisumu. Ni visa vya aina hii ambavyo vinatilia shauku mabadiliko yanayosifiwa katika idara ya polisi. Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.